Zisizofaa tunazoziamini ambazo tunastahili kuziacha ili kuiamini Injili ya kweli iletayo wokovu ambayo msingi wake ni Yesu Kristo mwenyewe. Ni imani zipi tunazostahili kuziacha? Hebu jiulize au hebu jikumbushe dhambi ulizo nazo wewe ambazo zinakutesa, kwa sababu dhambi ni mzigo, dhambi ni mateso, dhambi ni mzigo, dhambi inamnyima mtu amani. Sasa ni dhambi zipi? Ni dhambi za aina gani ulizo nazo wewe ambazo zinakutesa? Na hapo nimetoa sekunde kama 5 ili utathmini dhambi yako wewe kama wewe inayokutesa. Sekunde kama 5. Sekunde 5 zimepita. Dhambi zinazokutesa umezikumbuka? Muulize uliyepakana naye kwamba dhambi zako umezikumbuka. Muulize tena, dhambi zako umezikumbuka? Kama umezikumbuka, nina imani umezikumbuka, unaalikwa leo kutubu kwa Bwana Yesu ili usamehewe uwe safi. Bwana asifiwe. Tengeneza ili usamehewe uwe safi. Shida ya walio wengi, tunatambua dhambi zetu, lakini hatutaki kutubu. Badala ya kutubu tunajitetea. Tukumbuke kuanzia kwa Adamu na Hawa walivyosema pale Mungu alipouliza mko wapi, wanaanza kujitetea, mara nyoka, mara kule mara nini, badala ya kutubu. Ninao mfano mmoja hapa, kwa sababu nimehudumu katika sharika kadhaa na mahali ambapo nitaona ni vyema kutaja maeneo mengine nitataja, lakini mahali ambapo nitaona hakuna sababu ya kutaja eneo mengine sitataja. Sasa kuna eneo mojawapo katika sharika au kituo nilivyohudumia, nilivyotumika, kuna mtu mmoja alienda ndivyo sivyo, akafanya mambo ambayo yalikuwa hayapendezi Mungu na wanadamu, na akayafanya katika hali ya uwazi, wala alikuwa hafichi. Sasa Wakristo wakaanza kulalamika, akasema, mchungaji, mbona huyu anaendelea kushiriki? Mbona amefanya hili na hili na lile? Kwa nini aendelee kushiriki meza ya Bwana mtu huyu? Nikamwambia kwamba tunapojifunza Ukristo wetu na mambo ya imani na kipaimara, tunaambiwa kwamba kabla hawajatuzuia sisi kushiriki meza ya Bwana au kabla ya sisi kwenda kuongea kushiriki meza ya Bwana, ni lazima sisi wenyewe tujioje, tujizuie wenyewe kabla ya kuzuiwa na wengine. Lakini nilipoona yule mtu anaendelea kushiriki na watu wanaendelea kulalamika, basi kwa nafasi yangu kama mchungaji wake wa ushirika nilimuita tukazungumza, nikamwambia kuna mambo ambayo hayako sawa kwako na watu wanalalamika, na mimi nilisubiri wewe ujirekebishe, utubu, utengeneze, lakini kwa sababu hakuwa tayari, sasa hivi na hivi na hivi, ninashauri urekebishe hapo. Ndipo baada ya kurekebisha, basi akaweza kuendelea kushiriki meza ya Bwana. Alinijibu akasema hivi, sema mchungaji, ninafahamu kwamba kuna mambo ambayo hayako sawa kwangu kiroho. Mimi ni mwenye dhambi, nakubali kabisa, lakini mimi nilivyojifunza kipaimara, yani yeye sema labda kama mambo yamebadilika unisaidie. Sema mimi nilipojifunza kipaimara tulijifunza kwamba zile sakramenti zile mbili, chakula cha Bwana pamoja na nini? Pamoja na nini? Na ubatizo. Akasema hivi vinatusaidia kusafisha dhambi, vinatuondolea dhambi, vinatufanya tuwe safi. Akasema tena mimi ningeshauri, ningekuomba kama utakubali, wakati wa kushirikisha meza ya Bwana ukifika kwangu, kama unatoa mkate mmoja mmoja ile wafers, mimi kwangu unipe kuanzia mbili mpaka tatu na kuendelea. Na kama unachovya ule mkate ile wafers kwa wengine, kama wengine wanachovya nusu nusu, ukifika.
Kwangu utoke kabisa, mkate uote ulowe, au ikiwezekana unyweshe, ili hizo sakramenti, huo mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, inisaidie kuisafisha ile dhambi. Hana wasiwasi, anasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye akakubali kutengeneza. Tuliendelea na mazungumzo, lakini baadaye, baada ya muda fulani, alikubali kutoka kwenye kanisa na sasa ni mshirika mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa walio wengi, hata lile ungamo la dhambi la kila Jumapili lile tunalokiri, wanataja tu kukamilisha mpangilio wa liturujia tu. Kwa mfano, ukiangalia katika Tumwabudu Mungu Wetu ukurasa namba 251, Tumwabudu Mungu Wetu kurasa namba 251, ngoja tuchukue ungamo hili la kwanza. Kiongozi wa ibada anaposema, wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu tumuungamie Mungu wetu. Wanaanza kutubu au tunaanza kutubu. Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine ukiangalia vizuri, ukichunguza vizuri, walio wengi hatujui toba yao, ni kama tunatimiza ule utaratibu wetu wa liturujia ya kila Jumapili. Utasikia tena kwa sauti, Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na mwenye dhambi, tafadhali wakati. Lakini je, linatoka huko rohoni? Bwana Yesu asifiwe. Walio wengi kwa kweli ni kama tunatimiza ule utaratibu wa liturujia ya siku hiyo. Wapo wanaotubu na kuomba msamaha kwa waliowakosea, lakini ukisikia jinsi wanavyotubu kwa kweli utasikitika. Unaweza ukasikia mtu anatubu anasema, nisamehe kwa sababu hata Bwana Yesu alitusamehe, nisamehe basi. Neno la Mungu linatuambia tusameheane. Huyu anatubu kwa nini aliyemkosea. Unaweza kusikia mwingine anasema hivi, kwa nini unisamehe? Kwani wewe hujawahi kuwakosea wengine? Unaweza kusikia mwingine anataja akisema, kama hutaki kunisamehe uache, usinibabaishe. Sasa hapo tunaomba msamaha kwa jinsi ipi? Katika kuomba msamaha ni lazima tunyenyekee, ni lazima ile toba itoke moyoni, itoke ndani ya mioyo yetu. Wapendwa, pamoja na kutubu, yapo mambo yaliyoharibika katika maisha yetu ya kila siku ambayo yanahitaji kurekebishwa au kutengenezwa. Hebu jitathmini unavyohusiana na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jitathmini unavyohusiana na Mungu wako. Inawezekana uko chini ya magoti, mlango bado umefunguliwa. Viongozi wa kanisa wapo kwa ajili ya kukushauri na kwa ajili ya kukutoa sehemu fulani yenye shida ili utubu na urejee kushiriki maisha ya Bwana. Inawezekana bado hujafunga ndoa, lakini unaishi na mume au mke. Karibu viongozi wa kanisa wako, mzungumze, mpate utaratibu, urekebishe hata hilo. Neno la Mungu linasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Jitathmini unavyoishi na jirani zako. Je, hakuna ya kurekebisha? Jitathmini unavyoishi na wazazi wako. Unawaheshimu? Unawajali? Unawatunza? Walikutunza ulipokuwa mdogo, wakakulea, wengine wamewasomesha. Mnawatunza, mnawajali? Jitathmini unavyoishi na watoto wako. Unawatamkia maneno ya baraka watoto wako uliowazaa, au kinywa chako kimejaa kuwalaani? Njakulama, njakutere faini. Unawatamkia maneno ya aina gani? Unaishije na mume wako? Unaishije na mke wako? Inawezekana kwa sababu mume au mke wako umemzoea na unaona anakusumbua, unaona hafai, wale wanne unaona ndio wanaweza kukufaa, lakini ngoja nikwambie, inawezekana.
Wale wa nje wanaona wanaweza kukufaa kwa sababu hujaishi nao. Bwana asifiwe. Kwa sababu hujaishi nao, lakini ukishaishi nao inawezekana ukagundua kwamba mke wako au mume wako ni afadhali kuliko hao wengine unaofikiri wako vizuri. Hapa katika kutambulisha imeonekana kwamba kuna wainjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Wainjilisti mpo? Yupo wainjilisti hapa? Yeah. Ninyi wainjilisti mnaishije na wainjilisti wenzenu katika mitaa yenu, katika sharika zenu, mwinjilisti na mwinjilisti mnahusiana? Hakuna mambo hapo ya kurekebisha? Wachungaji mnaishije na wainjilisti wenu? Leo kuna wachungaji wengi hapa na mimi nikiwa mmoja wapo. Wachungaji tunaishije na wainjilisti wetu katika sharika, katika mitaa? Je, hakuna mambo ya kurekebisha? Wainjilisti mnaishije na wachungaji wenu? Wakati fulani nikiwa katika usharika fulani, nasikia mwinjilisti alikuwa mwinjilisti wa makao makuu katika usharika X, amewasanya wainjilisti wenzake, anawaambia hivi, anasema mchungaji wetu amehamishwa. Kwa kweli alikuwa hajamuona yule mwinjilisti. Sema mchungaji wetu amehamishwa, na mchungaji wetu tumeishi naye vizuri, tumeelewana, tumepanga mambo mazuri pamoja. Sasa huyu aliyetuletea akasema, ninavyosikia si mtu mzuri. Mchungaji hajafika, lakini tayari huyu ameshaanza kusema yale aliyotaka kusema, si mtu mzuri. Akasema sasa mimi ninashauri tujitahidi, yaani tumwekalize uko mchungaji wetu kakuja tumwekalize kasibaba tutamwekalize twagirani twafa. Kwa hiyo akasema mimi kwa niaba yenu kama mwinjilisti wa makao makuu, kanshi mtamenye mpango kuna muhuyo mwenye arejana shango mwinjilisti wa makao makuu kanshi mtamenye mpange arejana girani arejana shango. Unajiuliza huo usharika utafananaje na huo mtaa utafananaje? Wachungaji wa sharika tunaishije na wachungaji wetu wa majimbo? Na wachungaji wa majimbo tunaishije, tunahusianaje na wachungaji wetu? Je, kuna jambo la kutengeneza au halipo? Wakina mama walioolewa, pengine huko karibu na mama yupo sana sana, shida huwa hazitokei kwa aliyeolewa na baba mkwe, ni mara chache sana sana, ni aliyeolewa na mama mkwe, si ndio? Sasa mnaishije nyinyi akina mama mlioolewa na wale wazazi wa kike wanaowazaa waume zenu? Mtu mmoja alisema, na hapa nitafanya nitatathmini kwamba kama kuna mambo hayaendi vizuri katika familia, mwanamke ni rahisi kumwambia mume wake kwamba anayekuroga ni mama yako mzazi. Kwamba ni rahisi mwanamke kumwambia mume wake kwamba anayekuroga ni mama yako mzazi. Lakini mwanamume akimwambia mke wake kwamba anayekuletea yote haya uchawi hapa ni mama yako mzazi, inakuwa huyu mtu anasema nyumba haitakalika, na anasema ndoa itavunjika siku hiyo hiyo. Anasema mimi mama yangu kwa mchawi wewe, kwa nini ulioa? Kwa nini ulioa katika wachawi? Akasema mengi, lakini yeye mwanamke anamwambia mume wake bila shida kwamba mchawi anayekuletea shida hizi zote ni mama yako. Kuna mambo ya kutengeneza. Mimi najiuliza kwamba kutokana na kutoishi vizuri na wenzetu kwa baadhi ya watu, kwa nini katika kundi la watu, kwa nini katika kundi lenu la watu labda tuseme kama 20, kwa nini watu 19 wote wakuchukie wewe? Kwa nini katika kundi lenu la watu 20, kwa nini watu 18 wote wakuchukie? Hapo ipo haja ya kutathmini vizuri na kuangalia kama kuna jambo la kurekebisha, kulirekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Pale ambapo tutakuwa tumegundua kwamba tumekosea, tusijitetee, Sehemu ya pili na ya mwisho, sasa niongelee rasmi juu ya wachungaji watano na wadiakoni watatu ambao ni maalum kwa siku ya leo. Nianze na masista. Masista mlioweka nadhiri leo, hongereni sana. Hongera sana wadiakoni wetu watatu mlioweka nadhiri leo. Kwa upande wenu, mimi sina uzoefu wa kutosha kuliko ninyi, kwa sababu nyote watatu mmenitangulia hudumani. Nafasi yenu ya udiakoni imewapeleka zaidi kwenye shughuli ya udiakoni mara nyingi zaidi kuliko mimi. Kwa hiyo niseme wajibu mliokuwa nao mwanzoni kwa asilimia kubwa upo utakaokuwa endelevu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna wajibu utakaobadilika, kuongezeka au kupungua, mnaweza kuomba kupata uzoefu kutoka kwa waliowatangulia katika ngazi hii. Kupitia uzoefu wenu na uzoefu wa waliowatangulia kufika hapo mlipofikia leo, mtafahamu wajibu ulio mbele yenu, mafanikio pamoja na changamoto zake. Kwa kuwakumbusha mambo baadhi ya yanayohusu kazi yenu kikatiba, someni katika katiba yetu ya KKKT DKMG toleo la mwaka 2008 ambalo ndilo tunaendelea kutumia mpaka sasa, mwanzie ukurasa wa 65 mpaka 67. Hata hivyo, kupitia kwa yale nitakayosema kwa upande wa wachungaji watano, mengine ni mambo mtambuka, kwa hiyo yakiwagusa nitaomba myapokee na kuzidi kuyafanyia kazi. Sasa naingia rasmi kwa wachungaji watano. Wachungaji hongereni sana. Wachungaji hongereni sana, wachungaji watano ambao leo mmebarikiwa na kuwa wachungaji. Furaha ya kutoka ushemasi na kuwa mchungaji ninaifahamu vizuri, tena niseme vizuri sana. Inawezekana kwa furaha hiyo, hasa siku za mwanzoni, mtu ukajisahau, ukashindwa kuamini kuwa wewe tayari ni mchungaji, ukafikiri kwamba labda bado ni shemasi. Ile furaha. Mimi hali hii imenitokea wakati fulani nilipobarikiwa kuwa mchungaji. Sasa nilipokuwa nyumbani kule Kikuku, tunajiandaa kwa ajili ya ile sherehe ya ibada ya shukrani. Usharika wa Kikuku wakati ule ulikuwa unaongozwa na mchungaji Felix Wapo. Sasa wakati wa mazungumzo nampigia simu, siku ile nilitumia namba ngeni ambayo alikuwa hana, nikampigia simu ikaita, na baadaye akapokea hello. Nikasema hello, Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji akasema amina. Akasema nani? Maana namba hii ni mpya. Nikamwambia unaongea na Shemasi Kato. Hapo nimebarikiwa, nina siku kama 5 hivi. So unaongea na Shemasi Kato. Akasema Shemasi Kato wa wapi? Nikafikiri labda niongeze jina la pili. Nikasema Shemasi Justiniani Kato. Baadaye sote tukacheka. Ndipo nikasema sio Shemasi Justiniani Kato, ni mchungaji Kato. Lakini yote hayo ni kwa ajili ya furaha. Ni kwa sababu wakati pale mwanzoni, yani inawezekana ukajisahau. Unaweza ukasema mchungaji karibu uko mahali fulani, utazubaa kidogo, ukafikiri hautaji wewe. Hiyo ni kwa sababu ya furaha. Kwa hiyo hongereni sana. Kuhusu wajibu wenu, upo ambao unatajwa kwenye katiba yetu ya KKKT DKMG moja kwa moja, na mwingine haupo humo moja kwa moja, lakini unafahamika kupitia uzoefu wetu wa kila siku katika kuitenda kazi ya Mungu. Kuhusu wajibu wenu kikatiba, na niombe wachungaji, soma kwenye katiba yetu ya KKKT DKMG toleo la mwaka 2008 kuanzia ukurasa wa 28 mpaka 31. Yako mengi yanayohusu wachungaji, chukueni yale yanayohusu. Vile vile wimbo namba 71 Kusema wajibu mwema wa Bwana mwenye utukufu, na wimbo namba 74 unaoanza kwa kusema Bwana unipe kwa yeye Bwana. Tuishie hapo hapo. Na mwingine kutoka Injili ya Katekisimu wa 245 unaoanza kwa kusema Tuachie hapo hapo. Mkizisoma vizuri hizo nyimbo na kuziimba kwa kutafakari, mtakumbushwa mengi yanayohusiana na wajibu wenu. Wajibu au majukumu yenu mengine hapa nitaje baadhi, ni haya yafuatayo. Moja, kuwa na moyo wa kujituma hudumani kuliko kusubiri kusukumwa sukumwa. Mchungaji, tunafanya kazi za kujituma. Ukiwa mchungaji wa usharika, ratiba ya kazi unaiandaa wewe mwenyewe na kuitekeleza wewe mwenyewe. Kwa hiyo kama ujitoi, kama ujitumi, ule usharika utapata shida na wewe utapata shida, kwa sababu hutokuwa ukitimiza kile ambacho ulitoa nadhiri kwacho. Mafanikio ya kufanya kazi bila kusubiri kusukumwa sukumwa. Kazi itasonga mbele bila kufuatiliana na bila kugombana. Bwana Yesu asifiwe. Wajibu mwingine, kutunza na kujali muda katika matukio mliyokubaliana. Kwa mfano, katika ibada, muda wa kuanza ibada, vikao, sherehe, muda wa kufika kwenye misiba, muda wa kuanza safari za pamoja. Kwa mfano, tuna wakati wa vikao, safiri pamoja, labda tunaenda kwenye vikao vya sinodi, tunaenda kwenye mikutano ya jimbo, tunaenda kwenye mikutano ya sharika, tumesafiri kutoka mtaa mmoja kwenda mtaa mwingine, tumepanga muda. Sasa hayo mkiyazingatia, mtakuwa mmefanya jambo jema. Zile kauli za omukulu takerererwagiraka, omukulu takerererwagiraka, nafikiri hazifai kwa mchungaji. Hapo mshumba takerererwa. Mchungaji mwingine mahali fulani alifika kwenye eneo la ibada akiwa amechelewa, wamesubiri karibu nusu saa. Alipofika wanamuogopa ogopa, lakini wameshakasirika, uso umeshabadilika. Mmoja akajitoa sadaka tu kitabakibaki, mchungaji umechelewa. Mchungaji akamwambia omushumba takerererwa na akaambia washiriki, si mlikuwa mmesubiri mchungaji? Wakasema ndio. Sasa mchungaji, mimi nimefika. Wanaotaka kusubiri wasubiri, wanaotaka kuondoka nenda nyumbani. Kauli kama hizo hazifai kwa mchungaji. Mafanikio hapa katika kutunza muda, mkiwazoeza watu mnaowaongoza kutunza muda, watafuata muda kwa asilimia kubwa, na matendo au majukumu mliyopanga kuyafanya mtayafanya kwa wakati mwafaka. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa waaminifu katika mambo yote. Hapa kwenye yote, na mimi nimekoleza wino na kupigia mstari. Kuwa waaminifu katika mambo yote, sio mambo machache. Kuwa waaminifu katika mambo yote. Mtu mmoja akasema mambo mengine tunaweza kujitahidi, lakini kuna mambo mawili hayo ambayo ni magumu sana. Kuwa waaminifu katika mambo hayo mawili, inawezekana wengine mmeanza kuhisi kwamba hayo mawili ni yapi ambayo labda yana ugumu wa kutumia. Kwa kuwa mambo ni mengi ambayo tunastahili kuwa waaminifu kwayo, mengine ni yale ambayo leo nimeulizwa maswali hapa na Baba Askofu. Uko tayari kufanya hivyo? Sema ndio. Takuwa tayari kufanya hivyo? Ndio. Sasa toa nadhiri yako mchungaji. Ni pamoja na hayo kumwomba Mungu, kumwomba Roho Mtakatifu akawasaidia kuyatimiza. Katika uaminifu nitaje kuhusu fedha. Tabia ya kuwa na madeni mengi kupitiliza yatakayowashinda kulipa kwa muda mwafaka ni hatari katika huduma ya kichungaji. Kiasi Buli muntu nakugonza, n'Abakristo boona bakugonza, kwa kweli naondoa ushuhuda. Kuwa na madeni ambayo unaweza ukayalipa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia mtu anakuambia una shilingi 2,000 za haraka haraka hapo ulipo nikuonyeshe, una shilingi 1,000 ya haraka haraka hapo nikuonyeshe, kuwa makini nayo. Huenda hiyo pesa baada ya kulipa hautarudishiwa. Ukiwa mwaminifu katika kulipa madeni, hautakuwa mapotofu kifedha. Hata ukiwa sehemu ya mbali huna fedha, unaweza ukampigia wakala yeyote wa M-Pesa mnayefahamiana akakutumia hela. Mimi katika utumishi wangu katika vituo na sharika nilizohudumu, ninapokuwa na shida, tena sio shida ya 10,000 20,000, wakati mwingine hata 700,000, hata 500,000 na kadhalika, labda na kuzidi hapo, nikipiga simu katika maeneo yoyote, kwa sababu alishanizoea. Nikiwa na shida ya 10,000 namwambia niko sehemu mbaya, naomba unitumie 10,000, nikifika ninalipa, na kweli nikifika ninalipa. Kwa hiyo siku nyingine nakuwa sasa, kama ulikuwa na shida ya 10,000, kesho labda ya 50,000, kesho kutwa ya 200,000, kwa sababu alishazoea. Sasa ambacho kimekuwa kikifanyika katika vituo vyote, kwa mfano wakati fulani, labda nichukue mfano mmoja kwamba nilihitaji 700,000, nikapiga simu kwa huyo mtu ambaye ni wakala mzoea kunihudumia kwamba niko mbali kidogo, lakini nitafika kesho, nimeishiwa hapa, kuna jambo fulani nafanya, nahitaji shilingi 700,000. Yaani alichosema alisema, mchungaji, 700,000 tu, sio 700,000. Mwingine akamwambia laki ngapi? 700,000. Lakini mimi alisema 700,000 tu, nikasema ndio. Akasema anatuma, na kweli akatuma. Lakini niwaambie kuna watu wengine hapa hata mkihitaji 2,000 hawatakupa. Atakwambia unajua kwenye simu sasa hivi hakuna float, 2,000 tu, kwa sababu anajua akikupa hazitarudi. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa waaminifu katika kumaliza madeni, hatutakuwa na sehemu yoyote. Jenga tabia ya kujipanua kiuchumi kwa njia ya miradi, hisa, kulima, kufuga, badala ya kutegemea mshahara na posho ya mwisho wa mwezi tu. Muwe tayari, muwe watoaji wazuri kanisani, sadaka, shukrani za Pasaka, mavuno na kadhalika. Mafanikio hapa mtakuwa mmewafundisha Wakristo au watu kumtolea Mungu kwa vitendo, na kwa njia hiyo mtainua kazi ya Mungu. Mjiheshimu na kuwaheshimu wanaowaongoza. Faida hapa tutaendelea kuheshimiwa. Huduma yetu ya kichungaji inaheshimiwa. Ninadanganya washarika? Watu si wanatuheshimu? Ninyi Wakristo si mnatuheshimu? Basi wachungaji, msije huwa mkawaangusha Wakristo wenu ambao mmetuma pale, kwa sababu watawaheshimu sana. Nilipata shida ule mwaka nilipoanza huduma ya kichungaji, sasa nitaje katika usharika wa Ushabako. Nilimkuta baba mmoja ambaye alikuwa amekuwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji kwa miaka 20 mfululizo. Alipokuwa anakamilisha miaka 5 anasema 5 tena, anamaliza 5 anasema 5 tena, anamaliza 5 anasema 5 tena. Alipotimiza miaka 20 katika uongozi kama mwenyekiti wa serikali ya kijiji, akasema sasa inatosha, ngoja nikawatie wenzangu. Alikuwa na busara sana, alikuwa ni mzee ambaye mimi kwake nilikuwa kama mjukuu, lakini kila alipofika pale usharikani, pale Ushabako, pale Rushwa, alisema kamshumba ulio kamshumba wa kama. Sasa mimi nikapata shida, huyu baba ananiita kamshumba. Siku moja nikamwambia mimi napata shida mzee, kwa hicho itanjoti kamshumba njoti mshumba ikutosha. Akasema wala usipate shida, mimi sikuheshimu wewe kama wewe, ninamheshimu Yesu aliye ndani yako. Kwa hiyo watu wakimheshimu Yesu aliye ndani yenu, alafu na nyinyi mkawaangusha, takuwa wamewakosea sana kabisa. Lazima kutunza hiyo heshima. Watamkieni watu baraka badala ya kuwalaani laani. Watamkieni watu baraka badala ya kuwalaani laani.
Inaweza ikamfikia yule anayelaaniwa. Kwa hiyo msipende kuwalaani watu, na badala yake watamkieni nini? Waambie Bwana akubariki na kulinde. Waambie Bwana abariki kazi ya mikono yako. Ila haviko sawa mbele za Mungu. Mnaweza kuchukiwa na kutishiwa maisha. Nalinganisha hii na Injili ya Mathayo sura ya 10 mstari wa 22 na 23. Kulinganisha tu Mathayo 10:22 23, kwamba msimamie ukweli kwa mambo ya maongozi, kwa mambo ya kanisa, kwa mambo ya katiba. Inawezekana wakati mwingine ukachukiwa na kutishiwa maisha, hilo nalifahamu, lakini si kwamba msisimamie ukweli, ila mwende mkifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka fulani nikiwa mazoezi, mimi bahati nzuri nimefanya mazoezi kwa miaka 3. Wakati wetu wachungaji wanafahamu enzi hizo ambazo mchungaji au niseme mwanafunzi wa teolojia alikuwa akisoma miaka 3 darasani na baadaye mwaka wa 4 mazoezi, na baadaye anarudi darasani mwaka wa 5 akamilisha masomo yake, na baadaye sisi sasa tukaingiza kipindi ambacho tulikuwa tunaenda tena mazoezi ya miaka 10. Kwa hiyo sitaki kutaja nimefanya kazi wapi, lakini katika vipindi hivyo vingapi? Viwili. Sasa nikiwa shemasi, sitataja ni wapi. Kuna mchungaji katika ushirika fulani alikuwa amesimamia ukweli wa mambo, na mambo hayo yalihusisha hata sheria za nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo akasimamia kweli, akamshirikisha na mwinjilisti wake, akasimamia jambo lile. Sasa ile familia iliyokuwa ikihusika na kile kitu ambacho kilisimamiwa, wao walitaka kiende ndivyo sivyo, wakamchukia mchungaji, wakamchukia mwinjilisti. Na siku moja tukiwa na ziara, ilikuwa ni mimi, mwinjilisti pamoja na mhudumu, kipindi kile hatujawa na jumuiya. Tulipofanya ziara katika kijiji kile ambacho kuna watu wale ambao wamemchukia mchungaji, wameacha na kuingia kanisani. Sasa tunajiuliza, lakini huyu baba kweli atatupokea? Hii itakuwaje? Lakini tukaenda. Tukafika pale, tukagonga hodi, tukamkuta yule baba mwenye familia ndani yuko peke yake, akatukaribisha, tukaingia, tukasalimiana. Baada ya kusalimiana, si unajua tena mwenyeji wetu si anatutambulisha. Sasa mhudumu wetu akaanza, baba, tumefika, mimi ni mhudumu wa kijiji hiki, mnanifahamu, na huyu hapa ni shemasi wetu, na huyu hapa ni mwinjilisti. Yule baba akasema, hapo hapo, achia hapo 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 ulipofikia panatisha. Akasema, huyu ni nani? Anaonyesha mwenzake, huyu ni mwinjilisti. Huyu mimi simtambui kama mwinjilisti, ninamfahamu, ninafahamu kwake, yeye ni rafiki yangu, baba yake ni rafiki yangu, tukakufa anatuzikana, na huyu tunatembeleana, lakini simtambui kama mwinjilisti, ila ninamtambua kama fulani. Akataja jina lake. Alikuwa anapandisha sauti taratibu, sauti yake kama imekuwa ngenge kidogo, anazungumza huko. Akasema simtambui kama mwinjilisti, simtambui kama mwinjilisti, na kwa kuhakikishia atoke nje ya nyumba yangu, kwa kuhakikisha kwamba simtambui atoke nje ya nyumba yangu. Akamwambia mwinjilisti, toka, toka nje ya nyumba yangu, toka. Sasa mwinjilisti akataka kugoma kidogo. Yule baba akaangalia pale sebuleni kama anaweza kupata silaha ya kumdhuru. Yule mwinjilisti akaendelea kugomania. Baadaye yule baba akasema, sasa ngoja ngoja ngoja, akaingia chumbani. Alipoingia chumbani kutafuta silaha, yule mwinjilisti akatoka nje akakimbia. Yule baba akatoka chumbani na panga, ameshika panga, anasema yuko wapi? Yuko wapi? Kwa kweli mambo ya kusikitisha na si hadithi ya kutunga hiyo, nimeiona mimi nikiwa shemasi, nikajiuliza kama huduma ninayoiombea ndiyo hii, maana yake ni nini? Kwa kweli nilisikitika sana. Sasa hiyo siombei watokee, lakini ikiwatokea muwe tayari. Si ndio changamoto hiyo yenyewe. Kama la baba atilalie uso gono gono au ngokopa atilakiso lazima mbuye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo naliinua kidogo. Faida ya hapo, Kama umesimamia ukweli kwa kweli, viongozi au ofisi itasimama pamoja nawe. Mtasema mengi ya uongo na kweli, jitahidini kuishi maisha ya kutolaumika, ili watakao wasingizia ukweli ukidhihirika waaibike kwao. Naona hiyo umeipenda, ngoja niikoleze. Mtasema mengi ya uongo na kweli, kwa hiyo jitahidini kuishi maisha ya kutolaumika, ili watakao wasingizia ukweli ukidhihirika waaibike kwao. Inawezekana mkakutana na washarika au watu wanaokumbatia migogoro. Tena inawezekana wengine hapa mmesali. Washarika mnaokumbatia migogoro hampendi kusikia usharika umetulia, hampendi kusikia usharika unasonga mbele, hampendi kuona maendeleo ya usharika katika mtaa au mtaa katika usharika. Inawezekana wako hapa. Kama uko hapa, ninakutangazia kwa jina la Yesu, ushindwe na kulegea. Mbono gwatukamtekele bwana ikala yenzire malumbano, ikala yenzire kutoija, tuandike mbegoza uongo na kweli, nao mtakutana nao, lakini Mungu awaongoze. Mwisho kabisa, watu siku hizi wengine hawataki kusikia neno la Mungu kabisa. Ni mfano wa mwisho nisizungumze. Yaani wanajali muda kuliko kusikiliza ujumbe. Muda ni sawa, lakini pamoja na muda kuwa mfupi wa mahubiri, umepata ujumbe upi? Nilipopangwa hapa kuwa shemasi mwaka 2003 na 2004 nilikuwa hapa nilikuwa shemasi. Miongoni mwa mmoja aliyenipokea hapa alikuwa ni mhudumu, jina lake nalihifadhi. Akaniambia, wewe umepangwa hapa? Nikamwambia kabisa. Chonka askofu haikukweli. Askofu ya kuleta kanisa kuwa. Nikamwambia ndiye. Akasema hivi bakutegese mpisi. Askofu ya kutegese mpisi. Sasa si tafsiri ya Kiswahili cha Mungu. Wasiofahamu Kiswahili mtanisaidia kuwapa tafsiri. Akasema hapa watu wanaendaga na muda. Ukihubiri muda mrefu utakuacha watu, utabaki peke yako. Kwa hiyo akasema zingatia muda. Nikasema sawa. Siku ya kuniingizwa niliposimama hapa kuhubiri, nilipoanza kuhubiri alikuwa amevaa saa mkononi, nikaona ameangalia hivi, nikaangalia hivi. Nikahubiri siku ile nilihubiri dakika 11. Niliposema amina, akaangalia saa akafanya hivi. Baada ya ibada nilimfuata pale katika ofisi ya mchungaji wa usharika, akasema shemasi, akanipa mkono, shemasi, hongera sana shemasi, kumbe baba askofu hajakosea, safi kabisa, safi sana. Nikasema baba, umebarikiwa. Akasema achana na mambo ya kubarikiwa, muda. Hao pia mtakutana nao, watu wanaojali muda kupitiliza. Anafika kanisani kama vile amekuja kuhudhuria na kusikia neno la Mungu, kumbe izebele likamrusha. Hawa nao mtakutana nao. Katika haya yote, katika hitimisho niseme, katika haya yote tusiogope au msiogope, jipeni moyo, maana hamfanyi kazi yenu binafsi, bali mnafanya kazi ya nani? Kazi ya nani? Yeye atawawezesha. Kwa pamoja ninyi watamu, wachungaji, lakini pia wadiakoni wetu watatu na sisi wengine wote tuliowatangulia hudumani pamoja na watakaofuata baadaye, tuungane na neno la Mungu la Mtume Paulo kutoka Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13 linalosema kuwa nayaweza